Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umepata saa nzuri kwa kurejea katika chaneli hii pendwa ya kimichezo ya Arena Sport na bado haujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michezo ya Azam Confederation Cup, michezo ambayo inatarajiwa kutimua vumbi hapo Machi 3 katika viwanja mbalimbali nchini Tanzania. Tayari kikosi cha Yanga baada ya mchezo wao wa mwisho wa upande wa kombe la shirikisho nchini Mali tayari wamerejea Tanzania na kujiandaa vyema kabisa na mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Azam Complex baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kufungiwa. Kikosi cha Yanga tayari kimerejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa kwanza kwenye mwezi huu Machi, ambapo utakuwa ukimkaribisha Tanzania Prison kwa ajili ya kuendelea kuzitafuta pointi tatu zitakazomfanya aingie kwenye nafasi ya robo finali. Simba tayari ameshakata tiketi safi kabisa ya kuingia kwenye michuano hii kwa upande wa robo finali baada ya kumchakaza African Sport goli 4 kwa mtungi. Sasa kikosi cha Yanga tayari kinaingia kambini kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo. Kocha wa klabu ya Yanga Profesa Nasri Nabi ameweka wazi namna gani kikosi kimekuwa kwenye utimamu wa hali ya juu, lakini pia ni namna gani kikosi kimeendelea kufanya vizuri na kuonesha hali na morali kubwa katika mchezo wao unaofuata dhidi ya Tanzania Prison. Wamezungumza na kuweka wazi hawana mchezo mdogo kwa sasa hivi, haijalishi ni timu inacheza daraja gani, haijalishi timu inacheza na iko nafasi ya ngapi. Kinachoangaliwa sasa hivi ni kuhakikisha wanazichukua pointi tatu zitakazokuwa zinakuja mbele yetu, kwa maana sisi kama Yanga tunahitaji kuhakikisha tunabeba vikombe ambavyo vilikuwa vimepotea na ni mali na haki kabisa ya kikosi cha Yanga, kwa maana wamekuwa wana mwenendo na ni mabingwa wa kihistoria, wamekuwa wakiongoza kwa kuchukua vikombe hivyo. Profesa Nabi amezungumza na kusema kwamba anaamini wachezaji wake ambao wako kambini wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, na licha ya kuwa kuna wachezaji ambao wataendelea kuwa nje ya kambi, lakini haijalishi, kwa maana bado anapata nafasi nzuri ya kupata na wasaa mzuri wa kuchagua kikosi ambacho anaamini kina uwezo wa kufanya vizuri kwa kuangalia namna gani wanatafsiri ya falsafa za mchezo wake anazozihitaji na kuendelea kufanya vizuri. Lakini pia amezungumza na kuweka wazi wachezaji ambao wataendelea kuwa wagumu, hawataendelea kuwa kubaki stagnant, kwamba tunamaanisha kwamba wachezaji ambao watashindwa kubadilika kulingana na yeye anavyotaka, basi wataendelea kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Ameweka wazi rotation ya wachezaji lazima iwepo kusudi kuhakikisha anawapatia nafasi wachezaji wengine kuonesha kile walichokuwepo nacho na kuwaongezea confidence, lakini pia kuonyesha morali ya namna gani wanabidi kufanya kusudi waendelee kuwa wema, kufanya vyema katika michuano mbalimbali barani Afrika. Ameweka wazi kuna wachezaji ambao watakosa katika mchezo huo, lakini pia ameweka wazi kuna wachezaji ambao wataanza na kuna wachezaji ambao walikuwa wanategemewa wangeanza, lakini watakuwepo nje kwa ajili ya kuwapa mapumziko ya kujiandaa na mchezo wa marudiano kwa upande wa kombe la shirikisho dhidi ya FC Bamako ambao mchezo wao uliweza kutamatika nchini Mali, huku Yanga wakibuka na ushindi wa goli moja na FC Bamako kupata goli moja na usuluhu kumalizika mchezo huo kwa suluhu ya goli 1-1. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba utimamu wa kikosi ni mkubwa, lakini pia ni namna gani wamejiandaa, basi ni maandalizi mazuri ambayo wanaamini yatawapa nafasi wao ya kushinda na mchezo huo dhidi ya Tanzania Prison utakaopigwa katika uwanja wa Azam Complex. Lakini pia Cedric Kaze naye ametia neno na kusema kwamba bado anaamini wachezaji ambao wapo ni wazuri, kwa maana ameweka wazi majeraha ya Khalid Aucho ambaye alikuwa anategemea angekuwa nje, kocha mkuu na pamoja na daktari wameweza kuthibitisha kwamba majeraha aliyoyapata ni ya kwenye chini ya goti. Walifikiri kwamba ni majeraha ambayo ameyapata kwenye goti ambayo alikuwa akifanyia mazoezi kwa muda, lakini fitness yake bado iko vizuri na wanaamini ataenda kufanya vizuri kwenye mchezo ambao unaenda kupigwa hapo kesho, kwa maana wameangalia consistency ya mwenendo wake kwenye mazoezi anapokuwa na kikosi bado ameonyesha fitness kubwa licha kuwa aliumia katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya FC Bamako katika upande wa kombe la shirikisho, lakini dokta ameweka wazi kwamba majeraha aliyoyapata ni michubuko ya kawaida ambayo inaweza ikamfanya awe fiti katika michuano hii au katika mchezo wowote ambao anahitajika kutumika, basi anaweza akatumika vizuri. Na tayari wameleta mtaalamu wa kusoma namna gani wanaweza kuwashinda wapinzani. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba bado wanaendelea kuwa na uwanja mpana wa kufanya hivyo, lakini pia Bernard Morrison bado amezungumza kwamba ataendelea kuwepo nje kwa maana amekuwa na muda mrefu hajafanya mazoezi na kikosi kwa pamoja, kwa hiyo bado anahitaji kupewa namna na nafasi ya kuendelea kufanya mazoezi kusudi aweze kuongeza utimamu pamoja na ile morale ambayo anabidi kuwepo nayo kusudi kuweza kukabiliana na pressure za kimchezo ambazo zinakuwa zinatokea katika uwanja. Kwa hiyo na yeye Bernard Morrison ameshajiunga na kikosi na ameshaanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kuendelea kuweka viungo vyake, lakini pia kuweka nafasi yake vizuri kusudi aweze kuja kuwa katika nafasi nzuri, maana tunakujua uwezo wa Bernard Morrison namna gani anakuwa ana hatari. Kwa hiyo ameweka wazi Cedric Kaze juu ya hilo, lakini tukitazamia sisi kama wachambuzi wadogo wadogo ambao wanaweza kugundua kwamba kikosi cha Yanga mpaka sasa ni kikosi ambacho kimeonyesha Umaridadi mkubwa, kwa maana wamekuwa wanafanya rotation ya wachezaji, lakini pia tumeona matokeo yanayokuwa wanayapata bado ni matokeo mazuri. Kwa hiyo imeonyesha namna gani Profesa Nabi ameendelea kuwa na tactic nzuri, au tunaweza tukasema ameendelea kuwa na ubunifu wa hali ya juu, ameendelea kuwapa nafasi wanayanga kuhakikisha kikosi chao kinakuwa katika utimamu ambao unahitajika. Namna gani ukiangalia wachezaji wanapokuwa na consistency ya uchezaji, utagundua imefika hatua wanakuwa na formation ambayo ni ya kocha peke yake, ambaye anakuwa ni falsafa ya mwalimu fulani ni tofauti na falsafa ya mwalimu mwingine. Kwa hiyo Nabi mpaka sasa tunaweza kusema kwa hilo amefanikiwa kutengeneza falsafa ambayo imekuwa ni changamoto, lakini pia imekuwa ni gumzo kwa watu wengi kujua namna gani ya kuweza kutafsiri hiyo falsafa ambayo amekuwa akiitumia kocha kama huyo, kwa maana imekuwa ni issue kubwa kwa wachezaji wa timu pinzani kuweza kujua kwamba leo atakuja na mfumo gani kwa ajili ya kukaba au atakuja na mfumo gani kwa ajili ya kuzuia. Kwa hiyo amekuwa na uwanja mpana wa wachezaji, kitu kinachoendelea kumpa nafasi kubwa ya kufanya maamuzi. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi. Ngoso Brand. Next time, bye bye.